Allahu tabaraka wa taala katika surati Ali Imran katika aya 31 ameeleza miongoni mwa faida za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ninyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Kama kweli madai yenu mnampenda Allah, nifuateni mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, basi Allah atakupendeni, lakini si kukupendeni peke yake, bali atakusameheni madhambi yenu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri ya aya hii akasema, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatu Allah wa rasulih. Aya hii inatoa hukumu, ina hukumu kwa kila atakayedai mahabbatullah, anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anatangaza, anasema, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, halafu na mtu huyo akawa hayupo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kadhibun fi da'wahu fi nafsi al-amr, mtu huyo atakuwa ni mtu mrongo, si mkweli katika madai yake anayosema kwamba yeye anampenda Allah tabaraka wa taala, hatta yattabi'u shar'u muhammadi wad-din an-nabawi, mpaka mtu huyo aifuate sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aifuate dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jamii aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake yote na matendo yake yote. Huyu ndo atakuwa mkweli. Utakaposema mimi ninampenda Allah kwa mdomo wako, ni madai unayosema. Madai yako hayatakuwa ya kweli mpaka wewe uonekane uko katika njia mtume, uko katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unaifuata sheria ya mtume, unaifuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama itakuwa kinyume, basi wewe ni muongo katika hayo madai, si mtu mkweli. Na ukiangalia aya, maneno ya al-Imam Ibn Kathiri, utaona wengi hawamo, bali mtu anaweza kuwa ana mawili matatu, alafu ana mikhalafa fulani, na hata watu wakimwambia huu ni mukhalafa, asema mengi nafuata, ili moja halina madhara. Hii si kauli ya Muislamu kuzungumza hivi, na wala haionyeshi kuwa wewe ni mkweli katika hayo unayosema kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ukubali kurekebisha kauli zako na matendo yako na manhaji yako. Kama manhaji yako iko kinyume ya mtume, basi wewe si mkweli kwamba unamfuata mtume na unampenda mtume ama unampenda Allah tabaraka wa taala, si mkweli. Wewe utakuwa ni mrongo katika madai yako.